Tena bwana, muda mchache uliopita KAJALA pamoja na mtoto wake huyo PAULA wameweza kushare video huko Snapchat, na video hii imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wakiwa ndani ya jimu. Wameweza kuonekana katika hii video ambayo imeendelea sana kutrendi, kuonekana kwa HARMONIZE pamoja na KAJALA. Hatimaye wameshindwa kujizuia na kuweza kukutana jimu rasmi, KAJALA kuweza kushare video hii akiwa pamoja na mtoto wake huyo PAULA. Hili ni jambo kubwa ambalo mpaka sasa limeendelea kutrendi baada tu ya HARMONIZE kuweza kujitokeza rasmi kushindwa kujizuia katika moja ya video ambayo PAULA pamoja na mama yake huyo KAJALA waliweza kushare huko Snapchat. Walionekana wakiwa jimu wakifanya mazoezi na ghafla HARMONIZE akawa ameweza kuonekana na yeye pia yuko humo katika jimu moja wakifanya mazoezi pamoja. Unavyoona hapa tayari HARMONIZE amefanikiwa kurudisha majeshi yake kuweza kumrudisha KAJALA pamoja na mtoto wa KAJALA ambaye ni PAULA, na kwa sasa yote hadharani, hakuna kujificha. Hatimaye HARMONIZE ameweza kufanikiwa kulirudisha penzi lake hilo la zamani, kuweza kumrudisha bibie KAJALA, kuweza kuwa naye tena katika mahusiano ya kimapenzi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Na KAJALA ameonekana akiwa na furaha kwelikweli baada ya HARMONIZE kuweza kujitokeza humo jimu, na aliweza kuwafanyia surprise kubwa, huku KAJALA alikuwa pamoja na mtoto wake huyo PAULA, alikuwa akimfundisha mazoezi. Tunafahamu kwamba kwa sasa PAULA ameamua kuanza jimu kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa, kuweza kurudisha mwili wake kutokana na kwamba alianza kunenepa ovyo. So bana, KAJALA amekuwa akimfundisha mazoezi mbalimbali PAULA kwa ajili ya kuweza kurudisha bodi lake lile kama la zamani, na ghafla HARMONIZE akawa ameweza kujitokeza humo katika jimu moja ambayo walikuwa wakifanya mazoezi. Ni surprise kubwa ambayo HARMONIZE ameweza kumfanyia bibi KAJALA humo jimu pamoja na mtoto wake huyo kuweza kuonekana pamoja wakiwa wana furaha kwelikweli. Makonde kuweza kufanikiwa kwa 100% kabisa kuhakikisha kwamba familia yake hiyo ya zamani KAJALA pamoja na mtoto wake huyo PAULA basi wanarudi tena katika mikono yake wakiwa salama, kuweza kuingia tena rasmi katika dimbwi zito la mapenzi na bibi Amara. PAULA kuweza kukubali kwamba mama yake aweze kurudiana na HARMONIZE, na huku PAULA akiwa katika mahusiano mengine kuweza kupata mtoto na Marioo. Jambo hili ni kubwa sana, familia mbili zinaungana, familia ya HARMONIZE pamoja na familia ya Marioo kwa sasa zimeweza kuungana kwa ajili ya kuweza kutengeneza familia moja. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa HARMONIZE akiwa anafanya mazoezi jimu moja na KAJALA pamoja na mtoto wa KAJALA ambaye ni PAULA, na kuweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hatimaye wakashindwa kujizuia kuweza kuonyesha hisia zao humo ndani ya jimu, na hatimaye HARMONIZE akawa ameweza kujitokeza, huku KAJALA alikuwa akimchukua video kuweza kuonyesha kwamba tayari wawili hawa wapo katika dimbwi zito la mapenzi, na huku PAULA akishuhudia kwamba mama yake tayari amemrudisha HARMONIZE kuweza kurudiana tena kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Habari hii ni kubwa na imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Hatimaye KAJALA ameshindwa kujizuia, ameamua kuweka mambo hadharani, mashabiki kuweza kushuhudia kwamba kwa sasa amerudi kwa makonde wake huyo ambaye ni HARMONIZE, na tutegemee makubwa zaidi kuendelea kujili katika mitandao ya kijamii baada tu ya HARMONIZE pamoja na KAJALA kuweza kurudiana rasmi. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo, tunakuletea habari zote ambazo zinaendelea huko katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa ni penzi la HARMONIZE pamoja na KAJALA. Haya limerudi tena kwa kasi ya 5G kuweza kuonekana wawili hawa wakiwa jimu moja ambayo KAJALA aliingia na mtoto wake huyo PAULA, hatimaye wakawa wameweza kumkuta HARMONIZE na yeye yuko humo ndani ya jimu akifanya mazoezi na kuweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.